Kushuka chini.
The same man of the children of Israel.
Hapo ni kama hao wana wa Israeli walipokula chakula hicho wakajikuta wameanza kufanya uasherati.
When they eat that food, they find themselves. Wanaweza kufanya usharati. Hallelujah.
Haleluya.
Let's read verse 1 there. Let's read verse 1.
Hebu tusome mstari wa kwanza.
Let's read verse 1.
Hebu tusome mstari wa kwanza.
Verse 1, what it says.
Mstari wa kwanza unasema nini?
Verse 1 says that when Israel was staying in Shittim,
Mstari wa kwanza unasema wana wa Israeli wakakaa katika Shitimu,
the men began to indulge in sexual immorality.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moab.
Hallelujah.
Haleluya.
They start to indulge in sexually with the women for Moab.
Wakaanza kufanya uzinzi na wanawake wa Kimoabu.
Why they start to sin?
Kwa nini walianza kuzini?
Because of the food that they ate.
Kwa sababu ya vyakula. Kwa sababu ya vyakula.
The Bible says, verse 2, who invited them to the sacrifice of their God.
Biblia inasema mstari wa pili, walipokuwa wamewaalika katika sadaka ya miungu, watu wakala zile sadaka
The people ate the sacrifice meal and they bowed down before their God.
na wakaanza kusujudia ile miungu.
The people, they ate and they started to bow down.
Watu walipokula wakaanza kusujudia, na Biblia inasema
And the Bible says, now God was very furious against them.
Mungu akawachukia sana.
If you go down, you hear that God destroyed them.
Akawachukia Israeli. Ukienda chini utaona Mungu akikuharibu.
God destroyed them.
Mungu akawaharibu.
Why?
Kwa nini?
They abandoned him. They forsook covenant of God.
Walimchukiza Mungu, waliharibu serikali ya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Food.
Chakula.
So whenever
Kwa hiyo popote pale
you receive any food, pray for food.
unapopokea chakula, omba kwa ajili ya chakula.
Even if your sister, your brother, pray for food.
Hata kama ni kaka yako, ni dada yako, ombea hicho chakula.
He can give you a really food
Anaweza akakupa chakula ambacho kina uchawi ndani, wanaweza wakakuloga.
that witches, they can witch it. Witches, they are using flies.
Wachawi
They use flies.
wanatumia vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
The witches, they use cats.
Wachawi
Cat. Nyao, nyao, nyao.
wanatumia paka.
Hey, they use cat a lot.
Ndio, wanatumia paka sana.
Hallelujah. The witches, they use dog.
Haleluya. Wachawi wanatumia mbwa.
The witches, they use owl.
Wachawi wanatumia bundi.
Hallelujah.
Haleluya.
The witches, they use flies.
Wachawi wanatumia vitu vinavyoruka.
Hallelujah.
Haleluya.
You can see fly.
Unaweza ukaona kiumbe kinaruka.
If you are injured somewhere, you can see flies coming to your wound.
Kama umewahi kuumia mahali, unaweza ukaona kiumbe chochote kinakuja hapo.
Fly, fly.
Nzi anakuja hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
To your wound.
Anakuja kwenye kidonda na haumfukuzi hivi.
And you drove it away. You drove it away.
Unafanya hivyo, anaenda,
It's gone. But it's already reached your wounds.
lakini tayari ameshaloga kidonda chako.
That's why you see some people, they can be injured, but it does not get healed.
Ndio maana unaona watu wengine wanakuwa na vidonda lakini haviponi.
Why?
Kwa nini?
Witches, they use it to fly.
Wachawi wametumia nzi kuloga pale kidonda kile.
Hallelujah. So you must be careful.
Haleluya. Unahitaji kuwa makini.
You must be careful.
Unahitaji kuwa makini, mtoto wa Mungu.
You can leave your food there.
Unahitaji
Yourself, you cook your food.
mwenyewe unapika chakula
And you live there saying, "No, I'll eat next time."
na unakiacha, alafu utakula baadaye.
You don't cover. You will see flies coming.
Haukifuniki. Unaona nzi wanakuja wanatua pale, na unakuwa uchawi pale unafanyika.
And then it witches. The witch, the fly witch it.
Na wachawi wanaroga nzi, wanaloga kile chakula, na wewe unakuja haujaomba, unanawa mikono, unaanza kula.
And then you came, you don't pray. Now mikono, and they start to eat. The witch, they already use witch it.
Wachawi wameshaloga kile chakula.
Be careful of food.
Uwe makini, mtoto wa Mungu.
You must be careful of food.
Unahitaji kuwa makini na vyakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people,
Watu wengi
they suffered a lot like that.
wanateseka sana.
Many people, they've lost their jobs.
Watu wengi wamepoteza kazi zao, wamepoteza ndoa zao,
They've lost their marriage. They've lost their important things.
wamepoteza vitu vyao muhimu.
Because of what?
Kwa sababu ya nini? Unaona mtu mwingine ni mnene sana, alikuwa mnene sana, lakini
He was very fat. But he started going down. Fainting, fainting, fainting.
anaanza kuwa mwembamba mwembamba kama mimi, nakuwa kama Pastor Yohana.
Like me, I become like Pastor John. Like me. Why?
Kwa nini?
Food.
Chakula
He has been witched.
ni kwa sababu kililogwa.
So we must be careful.
Unahitaji kuwa makini.
We must know how to treat food.
Unahitaji kujua namna ya kukitakasa kile chakula, kukiponya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Israel.
Wana wa Israeli. Mungu ya Moabu.
Why?
Kwa nini?
Food.
Chakula.
The others one, they unite
Na watu wengine wanajiungamanisha na hao.
with them.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
Sexual immorality.
Kwa mambo ya kwa uzinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie jambo. Unajua,
If you sleep with any man or any woman,
unapolala na mwanamke yeyote au mwanaume yeyote, kama ni mchawi
if she's witch or is witch,
na uchawi wake ule wote,
no, if you sleep with a man or woman,
kama unalala na mwanaume au mwanamke mchawi, kama mwanaume ni mchawi au mwanamke ni mchawi, atakuunganisha, utakuunganisha wewe katika mambo ya kichawi, roho za kichawi.
if the man is witch or if a woman is witch, he will connect you. He will connect you to the witchcraft spirit. You see, you never will be witch before,
Haukuwahi kuroga kabla.
but because you find a man
Kwa sababu ya kumpata yule mwanaume ambaye ni mchawi au mwanamke mchawi, na wewe unakuwa mchawi pia, kwa sababu unalala na mchawi,
who is witch or the woman who is witch, you become witch too. Because you sleep with a witch. And you become, we become you have a unite with her.
na wewe unakuwa mmoja na yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the Bible says, us as you say us,
Kwa sababu Biblia inasema kama sisi tulivyo.
what the Bible says about us,
Kwa nini Biblia inasema kuhusu sisi?
we are the temple of God.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
God lives in us.
Sisi ni hekalu la Mungu.
Before to reach there, let me go back where I was.
Kabla ya kufika hapo, ngoja nirudi hapo ninapotoka.
And then I arrive here. You understand it.
Nitafika hapo, utanielewa.
You go sexually with a man
Unapofanya tendo la ndoa na mwanamume ambaye ni mchawi, inaweza ikakuweka na wewe katika uchawi.
who is a witch, can connect you to the witchcraft. If he has a demons, if he has a 50 demons,
Kama ana mapepo, kama ana mapepo matano, 15, 50, anakupa 25 pengine, Na yeye anabakiwa nayo 25.
50, example 50, he gives you 25, and you stay with the 25. Why?
Kwa nini?
By sleeping with him.
Ulilala naye.
Hallelujah.
Haleluya.
If a man got 50 demons,
Kama mwanaume na mapepo 50, kwa kulala tu na yeye, na wewe umeshare yale mapepo.
by sleeping with him, you share the demons. Hallelujah.
Haleluya.
And as you see your life become very miserable.
Na wewe utaona maisha yako yanakuwa ya ajabu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you see people, if you sleep with the one who got the HIV,
Ndio maana unaona watu akilala na mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi, na yeye anapata ukimwi.
and you got the HIV. Hallelujah. It's the same manner.
Haleluya. Huyo huyo mtu
It's the same manner when you sleep with someone who got demons, you take them.
ni sawa tu na yule mtu ambaye analala na mtu mwenye mapepo na yeye anakuwa na mapepo.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you must be careful.
So unahitaji kuwa makini sana.
And the women who've got the yoke of families.
Na wanawake, watu ambao wana roho kamba za kifamilia.
Hallelujah. And you sleep with the same man, and automatically you share.
Haleluya. Na analala naye na automatically na yeye anashiriki zile kamba za kifamilia.
Hallelujah.
Haleluya.
You must be careful.
Unahitaji kuwa makini.
Let's read this book.
Hebu tusome hiki kitabu.
First Corinthians
Korinto wa kwanza
chapter 6.
mstari wa 6.
First Corinthians chapter 6. Take your Bible.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 6.
I'm about to finish and now I'm going to pray.
Naenda kumaliza, tutaomba.
I don't know if you understand.
Na sijui kama unanielewa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Unanielewa jameni?
Unanielewa jamani?
Tunaelewa?
Tunaelewa.
When you sleep with a man who got demons,
Kama unalala na mwanaume mwenye mapepo
na mnashare naye, mnagawa hizo demons.
na mnagawana hayo mapepo. Chapter 6 here.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you got HIV,
Kama una ukimwi,
he unites with you with that HIV.
inakuunganisha na wewe pia kuwa na ule ukimwi.
Let's read First Corinthians chapter 6 here.
Hebu tusome huo Wakorinto wa kwanza mlango wa 6.
Let's read from verse
Tuanze mstari
15
wa 15 mpaka 16.
until 16. Is it First Corinthians?
Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Yes.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen.
You can go back.
Unaweza kurudia tena?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo, nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you not know that he who united himself with a prostitute,
Haujui? Ndio. Yes.
the prostitute is one with her in body? For it is said, the two will become one flesh. Hallelujah.
Haleluya.
The two will become one flesh.
Hawa wawili watakuwa mwili.